Wa Ayoma TV tumekutana na Digala wa mpira, Digala wa michezo, na si mwingine ni SHAFIIH DAUDA. Habari yako brother?
Safi, niambie.
Bwana, interview nilikuwa naitafuta kwa siku nyingi sana, lakini leo nashukuru Mungu amejalia nimekupata ndugu yangu. Leo kama ni my dreams come true. Bwana, wewe ni mmoja kati ya mtu ambaye ni kama niseme ni legend kwenye swala la michezo, swala la mpira wa nchi hii. Na leo ulikuja kwenye bonanza ambayo iliandaliwa mwaka mmoja wa Mama Samia. Kwako wewe unachukulia ni kitu cha namna gani kwa siku ya leo, unachukuliaje?
Ni jambo kubwa sana kwa sisi wana michezo kuonyesha umoja wetu na kuonyesha support kwa Mheshimiwa Rais. Kiukweli amefanya mambo makubwa kwenye kipindi cha mwaka mmoja, na sisi kama wanamichezo ametusaidia, amefanya mambo mengi sana, amesupport watu wote, amesupport Twiga Stars, amesupport timu ya taifa ya walemavu. Watu wengi sana walizungumzia, watu wengi wanataja mambo mengi sana ambayo mama amefanya, lakini moja kati ya jambo kubwa katika kipindi chake akiwa rais kwenye mwaka mmoja, kwenye upande wa mpira wa miguu, nchi ya Tanzania inaapia kwenye shindano la dunia. Ni jambo kubwa la mafanikio. Timu ya taifa ya walemavu Tembo Warriors imepata nafasi ya kushiriki mashindano ya dunia yatakayofanyika mwaka huu mwezi wa 10 kule nchini Uturuki, na alisupport kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha mashindano yanafanyika Tanzania ikiwa mwenyeji. Ile story ambayo tuliipata ya kuruhusu au kutoa code kwa majani bandia ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo anastahili, na sisi kwa wana michezo tunastahili kumuonyesha kwamba tuna appreciate uongozi wake na tunamsupport, na sisi wana michezo ametuangalia kwa mwaka mmoja, ametufanyia mengi haya. Who knows, bado miaka mingine 9 mbele huko, Mungu akimjalia uhai, anaweza akatufanyia mambo makubwa. Na tumesikia akizungumza kupitia wizara. Juzi tulimsikia Waziri Mchengerwa akizungumzia mipango ya serikali kujenga kumbi za kisasa kwa maana arenas kwa ajili ya shughuli za burudani, kutengeneza academies, vituo vya kulea watoto. Ni mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyaota kwa miaka mingi. Kwa hiyo tuanze kumwombea afya ili aweze kutuongoza na kutufikisha huko na maono ambayo alikuwa nayo aweze kuyafikia.
So far katika mwaka mmoja wa Mama Samia tunazungumza mafanikio kwenye ngazi zote. Timu ya wanawake unazungumzia, timu ya taifa Under Serengeti Boys pamoja na Tanzanite. Mwendelezo wao unauonaje mpaka hivi sasa kwenye hizo ngazi zote za soka?
Sasa unajua kwenye sehemu ya maendeleo kuna wadau wengi na kila mdau ana jukumu lake la kufanya. Kama serikali, wao kazi yao ni kutengeneza miundombinu na kutengeneza sera. Alafu kuna wadau mbalimbali kwenye kiwanda cha burudani na michezo. Kuna wale ambao wame specialize kwenye entertainment, kuna wale ambao wame specialize kwenye sports, kuna ambao wame specialize kwenye sports hiyo hiyo specifically kwenye mchezo mmoja mmoja. Kuna watu ambao wamejidhatiti kwenye football, wengine kwenye basketball, wengine kwenye netball, wengine kwenye michezo ya kuogelea, riadha, ngumi. Kwa hiyo ni maeneo mengi. Kwa hiyo wadau wakiweza kutekeleza pia majukumu yao ipasavyo, lazima utapiga hatua, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo huwa mara nyingi inasababisha wadau kushindwa kuimplement vitu vya maendeleo ni pale ambapo serikali inakuwa nyuma, haisupport au haitengenezi sera zinazowaruhusu wadau kufanya nini, kupusha agenda. Lakini kwa serikali hii ambayo inaonekana iko tayari kusaidia kukuza kiwanda, naamini ni wakati na wa wadau kujitokeza na kuanza kufanya mambo mengi ambayo yatasaidia kukuza kiwanda cha michezo hapa nchini kwetu.
Kweli miongoni mwa mambo ambayo Mama Samia, mama yetu, pamoja na kuunga mkono soka la wanawake, kuwa nao pamoja na kuwashika mkono katika maeneo mbalimbali. Wengi tunajua changamoto za soka la wanawake lilivyo, lakini pia eneo lingine ni kuondoa kodi katika nyasi bandia. Kwako wewe umelitazama vipi na mambo mengine ambayo wewe unayajua kuhusu Mama Samia kwa mwaka wake mmoja ambao ameyafanya?
No, ni jambo kubwa sana, na nafikiri wakati nazungumzia wadau, manake serikali ina maeneo mengi ambayo yanafanya kazi za kila siku kwenye manispaa. Nafikiri viwanja vingi viko chini ya manispaa, viko TAMISEMI nafikiri, Wizara ya TAMISEMI, kwenye manispaa mbalimbali. Nafikiri wanaweza katenga budget, wanaweza Pia wadau kama nilivyozungumza, wawekezaji kwa wale ambao wanaweza wanataka kuinvest kwenye kutengeneza academy. Kuna academy nyingi, lakini changamoto kubwa ni kukosekana kwa miundombinu sahihi. Na miundombinu nazungumzia sehemu ya kuchezea, hamna viwanja vya kuchezea. Kwa sababu tayari serikali imesha waive issue ya code, ni muda muafaka huu wa kuwekeza na wadau kuchangamka kama nilivyosema mwanzoni, kutengeneza miundombinu ambayo itasaidia mpira kuchezwa katika maeneo mengi ya nchi na michezo mingine kwa ujumla. Na the more inavyochezwa, the more vijana wanapata kushiriki kwenye michezo mbalimbali, the more wanapata uzoefu, the more wanapata kuelewa zaidi, wanapata knowledge zaidi na wanapata kuonekana zaidi, na mwisho wa siku wanaweza kupata fursa huko mbele wakaenda kupiga hatua kwenye ngazi za kimataifa.
SHAFIIH DAUDA ni miongoni mwa watu ambao mmepushi sana soka la Tanzania. Mchango wako ni mkubwa sana katika eneo la kugroup vijana wa mtaani kushiriki tournament ambayo inawapa platform wao kuonekana. Na impact yake ni kubwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza ligi kuu wametokea katika tournament ambayo wewe unaisimamia, umekuwa unaisimamia kwa ajili ya kuipush iweze kuwa msaada kwa taifa kiujumla. Kwako wewe unahisi umefanikiwa kwenye eneo gani mpaka hivi sasa? Tukiwa tunazungumzia mwaka mmoja wa Mama Samia kwa upande wako.
Nafikiri mafanikio umeyaeleza mwenyewe tayari. Unajua ulivyokuwa ukizungumzia impact ya hayo mashindano kwa maana ya Ndondo Cup, walio wengi wanafahamu na wataalamu wanasema matokeo au kitu kilicho bora kinaonekana. Watu wengi kwa sababu mpira unachezwa sehemu ya wazi, wachezaji wanajua wenyewe. Sihitaji mimi kupiga kelele, sihitaji kumtaja yule kumtaja yule. Bahati nzuri media zote mpo mnaona. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kama wadau ni kupush agenda. Unajua moja kati ya agenda kubwa ya serikali ni kuhamasisha watu kushiriki kwenye shughuli za michezo. Ni mojawapo nyingine ni namna kuongeza nafasi za ajira. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunatekeleza sera ya serikali. Umeelewa? Kwa hiyo the more vijana wanavyopatikana is the more ajira, I mean zile nafasi za ajira ambazo serikali imeziweka tunazidi kuchangia zinapungua. Lakini sio hilo tu, issue ya amani, utulivu inasaidia pia kupunguza vurugu. Jeshi la polisi halitumii resources nyingi sana kwenda mitaani kwa ajili ya kupambana na wahalifu during the season. Kunakuwa na utulivu na jeshi la polisi linatumia rasilimali chache sana. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mafanikio ambayo mimi nayaona na sisi tutaendelea kufanya, na kila mwaka tutaendelea kubuni vitu vingine, na naamini mwaka huu ni wa 9, huu ni mwaka wa 9, tutafanya kitu kikubwa zaidi kama ambavyo imekuwa miaka yote. Kila mwaka tunakuja na kitu kipya, tunakuja na ladha tofauti ili kupata engagement kubwa zaidi. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa 9, ni mambo mengi sana yatakuja huko mbeleni. Nafikiri mwezi wa 3 tutatangaza rasmi mipango gani tuko nayo kwa mwaka huu.
Sawa, naomba tuzungumzie kwenye eneo la improvement ya vilabu vya ligi kuu kwenye michuano ya nje ya nchi, michuano ya CAF. Simba ndio timu pekee ambayo inaonekana kidogo kwa miaka hivi, miaka mitano ya mwisho inafanya vizuri kwenda juu zaidi, ambavyo wanasema above the level, ambao sisi tushaye kufika kwa nyuma ama watu ambao tumeshashuhudia. Labda unazungumzia nini improvement ya Simba na mwaka huu kwenda shirikisho na kugombea ile kuvuka robo finali, umefanikiwa kwenye kiwango gani, na kama kuna mapungufu umepungukiwa kwenye kiwango gani?
Nafikiri wamefanya vizuri sana mpaka sasa hivi, na ukipima kwa miaka hii mitano kwa level ya klabu ya Simba ambayo ilikuwa haijawahi kufanikiwa kwa hapa ilipofika, sio Simba tu, kwa maana ya klabu kutoka Tanzania, wamefanya vizuri. Na ili kuweza kufika juu zaidi ni issue ya process, sio kitu ambacho unalala unaamka. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio maana unaona robo finali imekuwa ndio kikomo. Kwa hiyo wanahitaji ku push more ili wafike nusu finali, wa push more waende finali, then ifike muda wachukue kombe. Sio kitu cha ndani ya miaka miwili mitatu unaweza kufika finali ukachukua ubingwa wa Afrika katika ngazi ya vilabu. So far wanaendelea vizuri sana na inatusaidia pia kupromote mpira wa Tanzania kwa mataifa mengine kutuheshimu na pia kuwaheshimu wachezaji wetu na kuheshimu mpira kwa ujumla. Kwa hiyo Simba wamekuwa wakombozi wetu, na ukipata nafasi ukienda nje, mimi juzi kati nilikuwa Cameroon, watu wengi wanaizungumzia Simba kwenye level za Ahly, level za Zamalek, Wydad, Raja, Mazembe, wanamweka kwenye level hizo, na kikubwa ni matokeo ambayo mpira nafikiri unapatikana kwenye mazingira ya wazi. Kwa hiyo so far wanafanya vizuri sana.
Changamoto ambayo kubwa wengi wanaitazama, wachambuzi wengi tunaitazama kwamba nayo pia ni kwamba kwenye eneo la knockout games Simba wana struggle kuvuka zile hatua zile. Ni kwamba wenzetu wanakuwa wanafanikiwa kwenye eneo gani zaidi kwenye knockout pale?
Sasa hapo kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi kuangalia. Ndio maana ukianzia huku kwenye hizi level za kawaida, si ndio? Kuna ligi yetu kwa mfano, mimi nataka tuzungumzie, angalie ligi yetu. Ligi yetu imeimprove, umeelewa? Kwa maana ina accommodate wachezaji wanatoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa. Kwa hiyo imesaidia kuipa platform na kuifanya wachezaji wa kinyumbani kuongeza jitihada ili kukopa na hawa wa kigeni, si ndio? Sasa basi inapofika kwenye hatua za mbali zaidi, inakuja sasa ile level ya ushindani sasa wa kupima ubora wa ligi za kila nchi inapotoka. Na ndio maana utagundua kwenye hatua za mbele zile za timu 8 za mwisho, unakuta timu zingi zinatoka kwenye ligi ambazo ni bora, kwa maana zimeshaimarika na zinaendeshwa kiweledi. Ligi ya Egypt, ligi ya Morocco, ligi ya South Africa, ligi ya Tunisia. Hizo ndo ligi ambazo zinatoa mara nyingi wawakilishi kwenye hatua hizo za mwisho za mtoano. Unaweza kukuta ligi moja kwenye robo finali wana timu mbili, si ndio? Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba ubora wao unatokana na ile level ya competition wanaoipata kwenye ligi ya nchi zao. Kwa Simba akifika katika level hiyo ndo wanakuja kuona kwamba ligi yetu bado haijafika kwenye hizo level. Sisi ni mashahidi, si ndio? Bado haina ile, kuna gap kubwa.
Kuna gap kubwa kati ya Simba na Yanga kia.
Exactly. Hiyo sasa ndio inakuja kuwagharimu, tofauti na wenzetu. Unaweza kaona Ahly na Zamalek wana Pyramids, wana sijui Al Masry, lakini ile level ya competition iko stiff, si ndio? Kwa hiyo inawasaidia wanapokuja kwenye continental football wao kuchomoza na kwenda juu zaidi.
Sasa tumalizie kwamba tupo close au bado tunajitafuta?
Bado tunajitafuta.
Baada ya miaka mingapi unaona kwa mwendelezo huu tunaenda nao?
Sasa hivyo vitu vingine vifanyiwe kazi, kwa sababu unaweza, mimi naamini Simba wanatumia nguvu kubwa sana kuprove ile vision ya Mo. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye kuhakikisha inatokea, unaona wana recruit wachezaji wazuri, si ndio? Wana mchezaji kama yule nani? Kanute, kina Sako, ni wachezaji wa kiwango kikubwa wale, sio wachezaji ambao wanalipwa mishahara midogo, wachezaji ambao wamenunuliwa kwa transfer fee nyingi. Lakini angalia ule uwekezaji unaofanywa, Simba inarudishaje? Sawa, ina mradi wa biashara ambao unawaingizia kiasi cha pesa ambacho nakitumia kwa ajili ya kwenda kuwekeza kwenye recruitment ya wachezaji na benchi la ufundi? Jibu ni hapana. Kwa hiyo kiasi kikubwa kinachokuwa invested kwenye club kinatoka kwenye vyanzo vingine vya mwekezaji, ndo analeta kwenye mpira. Je, ataendelea kufanya hivyo all the time? Hiyo huwa inakuwa na muda, si ndio? Kwa hiyo cha muhimu ni kutengeneza mifumo ya kiuweledi kwenye level zote, tuache ujanja ujanja. Nafikiri hii inaweza kutusaidia kuwa na matokeo sustainable ambayo ni ya uhakika, sio ya kubatisha batisha.
Yaani ulozungumzia hapo ni topic ambayo inajitegemea, ambayo nao ni ndefu, ambayo hiyo ni siku nyingine, inabidi nikutafute tena siku nyingine ili tuimalizie ndugu yangu.
Siku nyingine. Yeah. Haina shida kaka. Haina shida, haina shida.
Bwana mtazamaji wa Ayoma TV, huyu ni Shafii Dauda, mmoja kati ya mchambuzi nguli na mtu ambaye ni mdau mkubwa wa soka na michezo Tanzania. Bwana, nikushukuru sana.
Nashukuru sana kaka.
Shukrani.